Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Francis Michael amewataka watumishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii wafanye kazi kwa bidii, huku akisisitiza kuwa yeye kama kiongozi wao ataendelea kuwapa ushirikiano mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku. Amesema hayo jijini Dodoma mara baada ya kuwatembelea watumishi hao katika ofisi za Wizara ya Maliasili na Utalii zilizoko katika Chuo Kikuu cha Dodoma na kuhakikishia kuendelea kuwapa ushirikiano mkubwa ili waweze kutimiza majukumu yao ya kila siku.
Najua nikipeleka kazi kwa mkurugenzi, mkurugenzi analeta kwenu, mnakuja kuzichakata nyie, si ndio? Kwa hiyo ni lazima mpate hadhi yenu. Kwa hiyo unapopata shida yoyote, tatizo lolote, kamuone mkurugenzi. Mkurugenzi asipokuwa accommodative, nenda kwa Daram. Daram ndo anatakiwa awe iron jacket absorber, shock absorber matatizo yetu yote. Ukimkuta na siku kaamka vibaya, labda amekorofishana na baba nyumbani huko, kaja na visirani nyumbani, wewe njoo tu kwangu. Najua masekretari wanakuwaga na mambo yao, unaweza ukaenda akakwambia yuko busy, yuko busy. Wewe kaa tu hapo, nikitoka tunaambia mkuu nina shida na wewe. Maanake kwenye kiti hakupaswi kukufukuza. Si umenielewa? Nitatoka tu. Kutoka mkuu nimekuja hapa na shida, sina appointment. Nitakusikiliza tu. That's my working style. That's my working style. Hata ukikaa nje, weka tu pale nje. Uvizia tu yuko huyu akitoka tu, bosi shikamoo. Hata kama upashwi kuniamkia, najua nitageuka tu nikwambie vipi una shida gani? Tutaambizana hapo, tutayamaliza. Kwa hiyo nimeona nije tufahamiane. Mimi sipendi kuweka gap. Ili ujulikane ni baba, hutakiwi kuanza kuweka vigezo ambavyo havijengi. Sasa mtu anakuambia mimi bwana una appointment na mimi? Secretary anakuambia sina, huna appointment. Mwambie ondoke. Haijengi. Haijengi. Au umefika mahali uko mjini una kigari chako, au umefika mahali umenyesha mvua, umeona ile gari ya katibu mkuu ile. Unajua katibu mkuu anakaa Kisasa nyumba 300. Kasimama kwenye gari. Ile gari sio yangu, gari ya Mama Samia ile. Na mafuta yanawekwa kwenye gari, tunalipa kodi wote hapa. Bosi, nimekwama hapa, sina gari, naelekea huko huko. Tutakwenda hata mkiwa watatu. Hata mkiwa watatu, tutapanda gari ile, na kama mko wengi tutaambia dereva wakimbize hao. That's my working style. Na inatakiwa hivyo, hata gari ya Daram, hata gari ya nani hivyo. Hizi sio gari zetu bana. Ukinikuta niko kwenye kagari kangu, unaweza nikaamua lift leo hakuna. Nina mishemishe zangu hapo, utaningizia usiku. Utakiwa kuwa na mishemishe kwenye gari za nini? Za serikali. Zile ni gari zetu wote. Kwa hiyo nilipenda tuongee haya muweze kunifahamu vizuri, ila mimi ni mkali kidogo. Lazima tuongee both sides. Mimi usipotekeleza wajibu, nikikupa kazi usipofanya nakuwaga mkali. Nakuwaga mkali. Lakini bahati nzuri mimi nikikufokea hapo, nitakufokea hapo. Nikitoka nikifika pale, limefanya nini? Limekwisha. Huwa siweki vitu hapo. Huwa sina sababu. Mimi tutatwangana maneno hapa, ukinijibu tutajibishana. Kwa hiyo unaweza ukanipiga, ukitanipiga nikilia, nikishalia, nikishatoka hapo nje, ujue amefanya nini?
Yamekwisha.
Yamekwisha.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga.